Rais wa Marekani Donald Trump ameachwa maswali mengi bila majibu baada ya kauli yake ya hivi karibuni alipoulizwa kuhusu mpango wake wa kijeshi dhidi ya taifa la Venezuela. Katika mahojiano hayo, Trump aliulizwa moja kwa moja endapo Marekani inapanga kushambulia taifa hilo la Amerika ya Kusini. Jibu lake lilikuwa fupi sana, lakini ambalo lilikuwa lenye utata mkubwa sana, akisema "you will find out soon", yaani utajua hivi karibuni ama mtajua hivi karibuni. Kauli hii imezua taharuki kubwa. Wengi wanajiuliza, je, Marekani iko mbioni kuanzisha operesheni ya kijeshi dhidi ya serikali ya Nicolas Maduro au ilikuwa ni ishara ya kisiasa tu ya kuongeza presha kwa Caracas? Kumbuka, uhusiano kati ya Marekani na Venezuela kwa muda mrefu umekuwa na misuguano. Washington imekuwa ikilaumu serikali ya Maduro kwa ukiukaji wa haki za kibinadamu, udhibiti wa kisiasa na kushindwa kuendesha uchumi wa taifa lenye utajiri mkubwa wa mafuta. Venezuela kwa upande wake imekuwa ikishutumu Marekani kwa njama za kuingilia masuala ya ndani na kujaribu kuiangusha serikali yake kwa vikwazo na mashinikizo ya kisiasa yasiyokuwa ya kawaida. Sasa Trump kupitia kauli yake imefufua tena hofu ya mzozo mpya katika ukanda wa Amerika ya Kusini. Sasa je, ni vitisho vya kawaida vya kidiplomasia au kuna mpango kamili wa kijeshi unaoandaliwa nyuma ya pazia? Mashirika ya habari ya kimataifa yanafuatilia kwa ukaribu, huku wachambuzi wakisema kuwa hatua yoyote ya kijeshi inaweza kusababisha madhara makubwa, sio tu kwa Venezuela bali pia kwa usalama wa kikanda. Kwa sasa dunia mzima inasubiri kuona ni nini hasa kilichokuwa nyuma ya maneno haya mafupi ya Trump, yaani "you will find out soon".